Karibu sana mdau wa soka, na leo ni siku nyingine tena tunakutana kwenye zile habari mbalimbali za kimichezo, na leo tunauchambua mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Azam Football Club. Walikuwa wakiwakaribisha Young Africans, mchezo ambao ulimalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Azam. Na mchezo huu labda nikukumbushe ulikuwa unachezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo Azam Football Club walikuwa ni mwenyeji wa mchezo huu. Na pia ukija ukiangalia kwenye magoli ambayo walifunga Azam, magoli yao yote mawili yalipatikana kutoka kwa Abdul Suleiman Sopu. Goli hilo la kwanza lilifunga dakika 27 na goli la pili lilifunga dakika ya 47. Kwa hiyo kwa mujibu wa takwimu hizi hapa za kufunga huyu, goli lilifungwa Azam Football Club waliweza kuwatangulia Young Africans. Na goli la kwanza pia la Young Africans lilifungwa dakika 31 kutoka kwa Fiston Mayele. Goli la pili lilifungwa dakika 33 kutoka kwa Stephane Aziz Ki, na goli la tatu lilifungwa na Farid Musa dakika ya 78. Kwa hiyo Young Africans wakaweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Azam Football Club. Kubwa zaidi, twende tukauangalie kwanza mchezo wenyewe namna gani ambavyo ulikuwa. Mchezo kwa upande wa Young Africans ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa uko nyuma kidogo kwenye kipindi cha kwanza, kwa sababu ukija ukiangalia Azam Football Club wao walikuwa wako bora sehemu ya katikati, na Young Africans walikuwa bado hawajalitambua hilo kwamba Azam Football Club wako bora kabisa katika sehemu ya katikati, ambapo waliweza kuwapa pressure sana katika kipindi cha kwanza na wakaweza kuifungua safu ya ulinzi ya Young Africans na wakaweza kupata bao katika dakika za mapema kabisa, dakika 27, Azam Football Club wakawa wanaongoza bao. Na hili kumetokea kwa kuzidiwa kwa bwana mdogo Kibwana, ambapo alikuwa anacheza katika nafasi yake, alimpa nafasi kubwa sana Abdul Suleiman Sow kuweza kupita na kuweza kupata nafasi ya kuwa anafunga mabao kupitia Azam Football Club siku ya jana kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo kwa upande wa Young Africans wao kwa kupitia kwa Kibwana Shomari waliweza kuwa na udhaifu kwenye kikosi chao katika kipindi cha kwanza cha mchezo huo. Hata ukija ukiangalia goli ambalo waliweza kufungwa ni njia ile ile ya Kibwana Shomari ambayo waliweza kupita Abdul Suleiman Sopu na akaweza kupachika bao la kwanza kwa hawa Azam Football Club, kwa akawa wamewatangulia Young Africans kwenye kipindi cha kwanza. Pia ukija ukiangalia katika goli hata la pili, utaangalia jinsi gani Young Africans ambavyo walikuwa ni dakika za mapema tu kipindi cha pili ambapo kimeanza, wakawa wamepata bao. Ina maana Azam Football Club walikuja na mpango mkakati kwamba tunapoingia tu na Young Africans mara nyingi huwa wanafungwa magoli ya mapema, huwa wanakuwa ni kama hawajajipanga vizuri. Mfano ukikumbuka hata mchezo aliokuwa anacheza na Club Africain wa ligi ya mabingwa wa kombe la shirikisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hapo hapo Club Africain waliweza kuwatia pressure kipindi cha kwanza Young Africans mapema tu mwanzoni mwa mchezo wakawa wamepata bao. Kwa hiyo hii system naona mwalimu aliangalia vizuri kwa upande wa Azam, na walivyoingia katika kipindi cha pili na basi dakika 47 tu wakawapa pressure Young Africans na wakapata bao la mapema kwa kipindi cha pili. Kwa hiyo utagundua ni namna gani Azam Football Club walikuwa wako bora katika eneo lao la ushambuliaji, walikuwepo wako bora zaidi. Ukija ukiangalia Sopu alikuwa anakaa katika nafasi ambazo zinaonekana vile vile, hata alivyokuja Prince Dube naye alikuwa anakaa sehemu ambayo inakuwa iko sahihi kwa upande wa Azam Football Club, na walikuwa wako bora sana katika eneo hilo. Lakini ukija kuzungumzia klabu ya Young Africans katika mchezo ambao walikuwa wanacheza siku ya jana, baada ya kufungwa bao Young Africans, mwalimu aliweza kubadili kidogo kikosi na kukipa nguvu. Mfano Namna ya uchezaji, walikuja kugundua kwamba walikuwa na udhaifu katika upande wao wa kushoto. Waliweza kuzungumza na Kibwana na akaweza kukaa vizuri, lakini kwa upande wa Fiston Mayele, jinsi ambavyo alikuwa anacheza siku ya jana, kama ulimwangalia mapema zaidi, pindi hata anaingia uwanjani alikuwa anachechemea mguu wake. Kuna nafasi kadhaa alizozikosa Fiston Mayele kutokana na maumivu ambayo alikuwa nayo, lakini mwalimu hakuweza kujali hilo kwa sababu Fiston Mayele alikuwa, yani tuchukulie ni mshambuliaji wa Young Africans ambaye ni tegemezi, yani ndio mshambuliaji kinara. Kwa hiyo nadhani alikuwa anasema kwamba labda naweza nikaendelea. Hawakuweza kumfanyia mabadiliko toka anapoingia, alikuwa anaonekana kabisa kwamba Fiston Mayele hayuko vizuri kuingia katika mchezo, lakini kulikuwa hakuna namna kutokana na ubora wa Azam Football Club na ubora au na ukubwa wa mchezo ambao walikuwa wanakabiliana nao. Lakini pia ukija ukiangalia goli ambalo alilifunga Fiston Mayele, ni goli ambalo mara nyingi sana tumezoea kumuona Fiston Mayele akifunga kupitia kichwa, lakini jana alifunga kupitia mguu. Ukija ukiangalia namna ambavyo waliweza kupress mpira huu kutoka kwa Bernard Morrison ambaye yeye alikuwa yuko bora zaidi siku ya jana, na Fiston Mayele akaweza kuupachika katika kamba mpira huo ambao ulitoka kwa Bernard Morrison. Lakini kitu ambacho kimekuja kuonekana katika bao la tatu la hawa, goli la pili la Azam, la Young Africans, lilitoka, lilipatikana kupitia Aziz Ki ambaye pia na yeye alikuwa ameachiwa mzigo. Tuangalie katika kikosi kama hiki cha Young Africans ambavyo kilikuwa siku ya jana, wengi walikuwa wanategemea mfano angekuwepo Faisal Salum ambaye ameondoka, huwa anachukua nafasi ya Aziz Ki au anaweza akacheza wawili katika nafasi hizo, mmoja akashuka namba 8, mmoja akacheza namba 10. Lakini katika siku ya jana mzigo wote ulikuwa upo kwa Stephane Aziz Ki, alikuwa na kazi ya kuichezesha timu mara nyingi, japokuwa ukija ukiangalia Khalid Aucho alikuwa yuko bora katika sehemu yake. Kwa hiyo Aziz Ki alikuwa na nafasi kubwa sana siku ya jana na amebaki na mzigo mkubwa sana. Ukija ukiangalia ambacho alikuwa anakifanya siku ya jana kwenye upatikanaji wa bao la pili, mpira ulianzia upande wake na ukawa umepelekwa pia kwa Bernard Morrison. Baada ya kufikishwa kwa Bernard Morrison aliweza kurudisha kwa upande wake na Aziz Ki, nafasi ambayo alikuwa nayo alikuwa yuko mbali kidogo na box, lakini kutokana na uwezo alionao aliweza kupiga mpira ule on target na ukaweza kujaa katika nyavu, ambacho wengi huwaga hawakitambui. Mfano kwa Aziz Ki, huwaga hawatambui uwezo au nguvu ya shuti ambalo linatoka kwenye mguu wake au uwezo wa nguvu ambao anautumia kuupiga mpira. Ukimuona ni mchezaji ambaye mara nyingi hana kasi kubwa, lakini hata anapokuwa na mpira ni mchezaji mtulivu, na huwa mara nyingi sana anapokuwa na mpira anaangalia wapi apige, namna gani ya kucheza kama team. Lakini uwezo, nguvu ya shuti, nguvu anayoitumiaga kupiga mpira, ukimwangalia kwenye mguu wake ni kama anapiga kidogo sana, lakini uwezo wa kasi ya mpira ambao utatoka pale ndio utatambua kwamba Stephane Aziz Ki ana nguvu kiasi gani kwenye miguu yake katika kupiga mpira. Kwa hiyo aliweza kuwapatia bao katika kipindi cha kwanza. Pia dakika 33 Young Africans wakawa wametoka wanaongoza mchezo katika kipindi hicho cha kwanza. Kwa hiyo pia ukija ukiangalia jana Fiston Mayele amekosa nafasi nyingi sana za mabao kutokana na hali ambayo alikuwa nayo. Kuna wengi walikuwa wanajua labda ni uzembe, na kuna watu mpaka ilifikia wakati mwalimu labda angemtoa Fiston Mayele kutokana na Azam walivyokuwa wanapeleka mashambulizi kwa Young Africans, na vile Mayele alikuwa anashindwa kuifungua safu ya Azam kwa kipindi cha pili. Aliweza kukosa bao la wazi ambapo alibaki yeye na golikipa, lakini alishindwa kupress ule mpira katika kamba na akaweza kukaa chini akaugulia maumivu. Wengi hawakutambua kwamba ilikuwaje. Toka mwanzo ukija ukiangalia kama nilivyokuambia, Fiston Mayele alipokuwa anaingia uwanjani alikuwa hayuko vizuri kabisa kwenye mchezo wa siku ya jana, lakini kutokana na kikosi cha Young Africans ambavyo kilikuwa, nafasi yake mara nyingi huwa anawekwa Clement Mzize, lakini Kwa siku ya jana, kutokana na ukubwa wa mechi, nadhani mwalimu alisoma alama za nyakati na kuona huyu bwana mdogo bado hajaweza kuhimili pressure ya mechi kubwa kama hizi ambazo wanakuwa wanacheza wachezaji wakubwa. Jana Bernard Morrison alikuwa yupo katika kiwango bora sana. Ukiangalia hata staili ambayo alishangilia Aziz Ki ni kama staili ya Chama ambayo huwa anafanya akifunga. Kwa hiyo hata Bernard Morrison baada ya Aziz Ki kufunga bao alienda kama kumsukuma hivi. Ukija ukiangalia Morrison anachofanyaga ni kitu ambacho wengi huaga hawakitarajii namna yake ya kama kushangilia au kwenda kumpongeza mtu. Makosa ambayo yalifanyika katika safu ya ulinzi ya Azam Football Club ilikuwa ni sana waangalie katika upande wa goalkeeping. Ukija ukiangalia goalkeeper Al Ahmada amekuwa na baadhi ya matukio ya kizembe, yani wazi kabisa magoli yanayofungwa ni matukio ambayo yanakuwa ni ya kizembe. Mfano goli ambalo alifunga Farid Musa dakika ya 78 ni goli ambalo mpira ulipigwa na ukafika kabisa kwenye mikono ya golikipa wa Azam Football Club, lakini aliweza kuutema mpira ule na ukarejea na Farid Musa akawa ameweza kumalizia. Kwa hiyo hayo yamekuwa ni matukio kujirudia kwa Azam kutokana na namna ambavyo wanakuwa wanacheza, wao wanafanya vizuri, lakini mpira unapofika kwa golikipa basi mara nyingi sana huwa anatema mpira na anautemea ndani na anaweza kumpa nafasi mpinzani kuweza kufunga. Hata ukiangalia goli la alilolifunga Aziz Ki ni mpira ambao aliuona, lakini kiuhalisia ni kwamba ulimshinda nguvu na ukaweza kuingia kambani. Lakini kwa goli ambalo alilifunga Farid Musa, wengi wametafsiri kwamba mlinda mlango alifanya makosa, na hata kama ukiangalia namna ambavyo ilikuwa utagundua kabisa kwamba mlinda mlango ana madhaifu katika lango lake, ambapo mara nyingi sana wamezoea magolikipa mpira unapopigwa golikipa mara nyingi ni afadhali akaudaka asije akauachia mpira ule. Ni kama umemshinda basi ni afadhali uingie katika kamba kuliko kufanya makosa ya mpira ambapo unapigwa yeye anautemea ndani na mpinzani anakuwa na nafasi ya kumalizia, kama unavyoona na namna ambavyo alifanya hapa kwenye picha hii ambayo inaonekana. Kulikuwa na wachezaji wa nne wa Young Africans ndani ya box. Aziz Ki alivyopiga mpira Al Ahmada akawa ameutema. Angalia wachezaji walivyokuwa na kasi, walivyokuwa na haraka kutafsiri hatari, wakaweza kukimbilia mpira ule na Farid Musa akaweza kuwin na kupachika bao la tatu kwa Young Africans siku ya jana. Na katika kikosi cha Young Africans mwalimu aliweza kuangalia ubora wa kikosi cha Azam ulikuwa upo katikati. Kwa hiyo akaona katika kipindi cha pili waweze kutumia maeneo ya pembeni kwa ajili ya kuweza kuwawini Azam, na kweli mbinu ya mwalimu iliweza kuzaa matunda, wakawa wanatumia pembeni kupita, ambapo hata ilipokuja kufanyika sabu ya wakamuingiza Tuisila Kisinda na pia na Farid Musa, ndipo ambapo ilionekana mbinu ya mwalimu katika kufanya mashambulizi ya pembeni kupita kwa Azam ilikuwa ni njia rahisi sana, na wakaweza kurahisisha kazi katika kipindi cha pili. Umiliki wa mpira ukawa umehamia kwa Young Africans. Kwa hiyo kwenye mchezo wa Azam Football Club dhidi ya Young Africans ambao ulikuwa unachezwa siku ya jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, ulikuwa na matukio kadha wa kadha mengi tu ambayo yalihusishwa na mchezo huu, ikiwa ni kadi ya Yannick Bangala ambayo aliweza kumfuata mwamuzi wazi wazi kabisa na akaenda kumlalamikia kwamba hajafanya tafsiri nzuri, akawa amepewa kadi ya njano. Kwa hiyo kulikuwa na matukio makubwa sana ya mchezo huu ambao ulikuwa ni mchezo wa dabi ya Dar es Salaam, ambapo ni Azam Football Club dhidi ya Young Africans, mchezo ambao ulimalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 3-2 na Young Africans kujihakikishia alama 47 kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, akiwa amecheza michezo 18 ya Ligi Kuu msimu huu wa 2022 mpaka sasa akiwa amepoteza mchezo mmoja tu Young Africans, na alipoteza dhidi ya EF. Nadhani wewe ni mdau wa soka uliweza kutazama mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wa Azam Football Club na Young Africans. Unaweza ukawa na maoni.
Yako juu ya matukio mbalimbali ambayo yalitokea kwenye mchezo huo, ikiwa ni matukio ya mwamuzi na matukio ya wachezaji kwa ujumla. Unaweza ukaacha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu, na unaweza ukatufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Tunatumia jina moja tu la Mwamba 5, na kama utasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila muda na wakati ambapo tunakuwa tunakuwekea kupitia YouTube channel yetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo.